Mbinu tofauti zimetumika kwa muda mrefu ili kukomesha ukeketaji nchini Kenya.
Na baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakikeketa wasichana katika jamii ya Wamasai kaunti ya Kajiado wameanza kuasi mila hiyo kwa afya ya mwanamke.
Na Nancy Keringa amekutana na baadhi ya ngariba hao wanaofanya kazi nyingine tofauti ili kujikimu kimaisha.
Mimi nakeketa, shosho nakeketa. Hii saa hii shauri ya serikali hapana keketa msijana anasikia.
Hapa ni kijiji cha Inkinye, Kajiado ya Kati. Tunakutana na Margaret Toirai katika shughuli zake za nyumbani. Kwa zaidi ya miaka 30, Toirai amekuwa akipasha tohara wanawake katika jamii hii ya Wamasai. Anasema alirithi kazi hiyo kutoka kwa mamake ambaye aliachiwa jukumu hilo na nyanyake. Ni mila ambaye alihitaji kuishikilia na kuipitisha kwa kizazi kingine. Toirai ana watoto 6, japo wote ni wanaume. Aliwakeketa wanawake waliotafuta huduma kwake kwa ada ndogo.
Kidogo kidogo, 1000, 2000 na mafuta ndogo ya kikombe.
Serikali ilipotangaza kuwa ukeketaji kwa wanawake ni hatia mwaka wa 2011, Toirai na wanawake wengine waliendelea kufanya mila hiyo potovu kwa siri. Hata hivyo, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Alilazimika kuliacha kazi hiyo. Yeye na wanawake wengine walipata mafunzo ya biashara mbadala baada ya kuasi ukeketaji.
Saa hii anaenda anauza maziwa ya ng'ombe, amefanya kitu ya mchanga hii, anadunga kidudunya mat, anauza. Ni faida mingi badala zamani na keketa msijana.
Watoto wa Toirai wameoa wanawake ambao hawakupitia kisu cha ngariba, jambo ambalo lingekuwa ngumu iwapo angekuwa akiendeleza upashaji tohara katika jamii. Wanawake hao wanakata vitambaa hivi vya kushona sare za shule na sio kukata wasichana. Wanahamasisha wenzao kuhusu hatari za ukeketaji. Wanawake hao walioasi mila hiyo hatari kwa afya ya mwanamke wana kikundi cha chama ambapo wanachangiana pesa. Toirai amejijengea nyumba kutoka akiba za chama na biashara zake ndogo za maziwa na miche za miti. Anasema anaweza kupata mikopo ya serikali kwa msaada wa shirika lisilo la serikali.
Hapana keketa, na saa hii siangiki anasimamisha hapana keketa, hata ya nyumba hapana keketa. Kijana yangu hapana ringa, amaria hapana keketa. Nejo, mama hapana kuja msijana keketa, naje kisawa.
Katika jamii inayoenzi utamaduni na mila, ujasiri unahitajika kuzungumzia swala la ukeketaji. Kwa Rose Masarwa, haya ndiyo maisha mapya yalianzishwa na uzoefu wake wa zamani. Rose anaelewa jinsi ukeketaji kwa msichana unaathiri ndoto yake. Pamoja na dadake, alilazimishwa kupashwa tohara alipokuwa na miaka 14 tu.
That's not a negotiation. You cannot negotiate FGM in my community those days. I was a young girl. One day, just because your parent, they just call you their kid, and you cannot even deny the cat. So they have to, I was forced.
Rose anafanya kazi na shirika la Ilaramatak akiwa mwazini. Anapambana kufanya kampeni kukomesha ukeketaji katika kaunti ya Kajiado. Anatumia masaibu yake kuwatia moyo wale waliopashwa tohara kwa lazima au kwa kutojua.
Don't let the cat kills your dream. Your dreams are still there. Because if you are a survivor, well and good. You can't change. You have already gone through it, but you can change your generation. I want to tell them to embrace education.
Tarehe 4 mwezi Juni mwaka wa 2019, Rais Uhuru Kenyatta alitoa amri ya kukomesha ukeketaji ifikapo mwaka wa 2022.
Na nimejionea wengi. Sasa mimi I was not, bado sasa sijapata familia, bado naendelea na masomo. Lakini wale tulikuwa nao wasichana wako na watoto watatu, wanne, wengine wamekuwa wameharibu education yao wakiwa wadogo.
Wakati wetu hiyo ilikuwa ni lazima. Sasa tukifanyiwa hivyo tunajikuta tumekuwa wamama.
Rose Masarwa anasema kuwa atapigana vita dhidi ya ukeketaji hadi mwisho. Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti zinazolengwa kumaliza ukeketaji ifikapo mwaka ujao. Kina mama walioasi upashaji tohara sasa wanafanya biashara mbadala, pamoja na kuhamasisha wenzao wanaoshikilia mila hatari kwa afya ya mwanamke. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado.